Masuala mengine, walimu kote nchini wametishia kuanza mgomo kufuatia kile wanachodai kuwa changamoto katika mpango wa bima ya afya ya kijamii ya SHA. Chama cha walimu KUPPET kimeipa serikali muda wa siku 7 kutatua malipo ya hospitali na hitilafu za mfumo huo. Mwaluse Meshak anaarifu kamili.
We are therefore giving SHA a notice of 7 days.
Walimu kote nchini wako mbioni kuanza mgomo wao wa kitaifa baada ya muungano wa KUPPET kutoa notisi ya siku 7 kwa serikali kuhusu matatizo katika bima ya afya ya SHA. Viongozi hao wa KUPPET wanasema mfumo wa SHA umekuwa ukipata hitilafu mara kwa mara na kuchelewesha malipo ya ada za hospitali, hali inayowaacha walimu wengi wakikwama hospitalini au kulazimika kulipia matibabu kwa fedha zao wenyewe.
So inabidi hawa walimu naona wamechanga pesa pamoja na union ya 1.5 million. This is something we have never seen in the last 16 years. And therefore, SHA is not working for teachers.
Katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori amesema walimu wanapata shida kupata matibabu kwa sababu hospitali nyingi zimejiondoa kwenye mfumo huo kutokana na ucheleweshwaji wa malipo.
The hospitals are withdrawing because the system of claims is fatigued. The lives of teachers we represent, the members who contribute heavily to SHA, is going to be compromised.
Viongozi wa chama hicho wamedai pia hospitali za umma zimeelemewa na hazina rasilimali za kutosha kuhudumia walimu. KUPPET sasa inataka serikali kufanya mazungumzo ya haraka na kulipa madeni ya hospitali ndani ya siku 7, ikionya kuwa walimu watatatiza masomo iwapo suluhu haitapatikana. Mwaluse Meshak, TV47.